الحمد لله، الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وصحبه الأخيار، وبعد. Alhadhirun, ama mimi nimesimama mbele yenu nitazungumzia ni mambo gani atakayofanyiwa Muislamu aliyekufa katika bahari. Idha mata muslimun fil bahri wa ma'ahu raqabatu fa in kana biqurbi sahili wa amkanahum alkhuruj bihi ila sahili wajaba alayhim alkhuruj bihi wa ghusluhu wa takfinuhu wassalatu alayhi wa dafnuhu. Wakati atakapokufa Muislamu katika bahari na yuko pamoja na yeye rafiki yake, itakapokuwa wako karibu na ufukwe na kukawezekana kwa wao kumtoa katika hiyo bahari kwenda katika ufukwe, kutapasa juu lao kumtoa katika hiyo bahari na kumuosha na kumvisha sanda na kumswalia juu lake na kumzika. Fa in lam yumkinuhum libu'dihim min as-sahili au likhawfi aduwwin au sab'in au ghairi dhalika lam yajib ad-dafnu fi as-sahili bal yajibu ghusluhu wa takfinuhu was-salatu alayhi thumma yuj'alu bayna lawhayn wa yulqa fi al-bahri liyulqiyahu ila as-sahili fala'allahu yusadifuhu man yadfinuhu. Itakapokuwa haikuwezekana kwa wao kumtoa kwa mbali kwao na ufukwe, au kwa kuogopa adui au wanyama wakali au lisilokuwa hilo, haitopasa kumzika katika ufukwe, isipokuwa kutapasa juu lao kumwosha, kumvisha sanda na kumswalia juu lake. Kisha atawekwa kati ya mbao mbili na atatupwa katika bahari, ili zimtupe hizo mbao mbili katika ufukwe, huenda akampata yeye yule atakayemzika. Fa in kana ahlu sahili kuffaran, qala ash-Shafi'i fi al-Umm, ju'ila baina lawhaini wa ulqiya fil bahri. Itakapokuwa hao watu wa ufukwe ni makafiri, amesema Imam Shafi katika kitabu cha Umm, atawekwa kati ya mbao mbili kisha atatupwa katika bahari. Qala ashabuna walladhi nassa alayhi ash-Shafi'i min al-ilqa'i ila as-sahili awla li'annahu yahtamilu an yajidahu muslimun fayadfinahu ila al-qibla. Wamesema wafuasi wa Imam Shafi, na kauli ambayo kwamba ameweka wazi juu lake Imam Shafi kutokana na kule kutupwa katika ufukwe ni bora zaidi, kwa ajili ya hakika hali na shani kunawezekana kumkuta yeye Muislamu yoyote akamzika kumwelekeza kibla. Almar'atu tamutu wa fi batniha janinun hayyun, mwanamke atakayekufa na katika tumbo lake pana mtoto wa mimbani aliyekuwa hai. Idha matat almar'atu wa fi batniha janinun hayyun wajaba shaqqu batniha li ikhraji aljanin idha kanat hayatuhu marjuwatan wa yu'rafu dhalika biwasitati al-atibba'i thiqat. Wakati atakapokufa mwanamke na katika tumbo lake pana mtoto wa mimbani aliyekuwa hai, utapasa kupasuliwa tumbo lake kwa ajili ya kutolewa yule mtoto. Itakapokuwa uhai wa huyo mtoto ni wenye kutarajiwa na likajulikana hilo kwa kupitia ushauri wa madaktari waaminifu. Almar'atu alkitabiyatu tamutu wa hiya hamilun min muslimin tudfanu wahda. Mwanamke yule wa Kiyahudi na Kinaswara atakapokufa na hali ya kuwa ni mwenye mimba mtoto wa Kiislamu atazikwa peke yake. Rawal Baihaqi an Waila ibn al-Asqai annahu dafana imra'atan nasraniyya fi maqbaratin laysat bimaqbarati an-nasara wala al-muslim. Amepokea Baihaqi kutoka kwa Waila mtoto wa Asqai, hakika yeye Waila mtoto wa Asqai alimzika mwanamke wa Kinaswara na hali ya kuwa ni mwenye mimba mtoto wa Kiislamu katika makaburi ambayo hayakuwa hayo makaburi ni ya Kinaswara wala ya Kiislamu. Wa ila hadha qul assalamu alaykum wa ala man ittaba'a.